Habari za wakati huu. Hivi je, utachukuliaje siku mvua ikinyesha ukatoka nje kukuta kumbe ni mvua ya samaki? Je, utapata aina gani ya mshangao kama siku ukitoka nje ukakuta kuna mvua ya nyoka? Sasa ngoja nikujuze kuhusu hili. Mwaka 1961 Singapore kulitokea na mvua ya samaki na watu walirekodi matukio yake, ila wanasayansi mpaka leo wameshindwa kuthibitisha kwa utaalamu wao wa kisayansi pamoja na utafiti kuhusu ukweli wa jambo lake, ila video zipo na zinasambaa mitandaoni. Lakini pia mwaka 1680 kulitokea na mvua ya nyoka, ila muda huo kulikuwa hakuna video ya kurekodi, ila kukabaki na uthibitisho tu wa picha. Kuna dhana inasema wakati mwingine huwa kunatokea na kimbunga kikali kinachukua wanyama ardhini na kuwapeleka kwenye mawingu. Baadaye ndio mvua hunyesha ya hao wanyama, lakini hiyo inabaki kama nadharia tu, sio ukweli. Mwaka 1974 ilitokea mvua ya vyura nchini Ufaransa, na askari wakathibitisha hilo swala kwamba kuna mvua za vyura, lakini ukweli wa kisayansi pamoja na kiutafiti hawajathibitisha hili jambo, ila inabaki tu kwenye nadharia. Hayo ni baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwa kushangaza zaidi duniani, na sometimes kuna watu wa imani wanasema kwamba sometimes Mungu anaamua kuleta maajabu ambayo yatathibitisha kwamba Mungu yupo duniani. Haya ni maajabu tu, kama baadhi ya maajabu yalivyo, kama fimbo ya Musa ambayo ilipasua bahari, ambayo sasa kisayansi ni ngumu kuthibitisha, ila kinadharia na ndio ukweli uliokuwepo. Musa alipiga bahari ya Shamu ikapasuka, watu wakapita. Endelea kusalia na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Sudi Breeze, asanteni sana. Hayo ni baadhi ya maajabu yaliyokuwepo. Tutaendelea kuletea maajabu mengi zaidi. Shukrani sana.